Hasadi, zipo tiba za majini wapandao kichwani, Sharifu da.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa natubu ilayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fahuwal muhtad wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Amma ba'd. Amma baada kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia kila la kheri kiongozi wetu mtume wetu Muhammadin salawatu wa salamuhu alayhi. Ayuha almustami'una alkiram fil alami, wale ambao mnatufuatilia katika chaneli yetu katika nchi mbalimbali ambazo inapatikana chaneli yetu ya New Nuru Cinema. Leo katika vipindi vyetu adhimu hivi tunakwenda moja kwa moja kuelezea alamati almashhur, alama ambazo mtu akiziona aiza kwenye ndoto au jahara au wazi, basi mtu huyu yuko kwenye hatari ya hasadi ya kichawi au majini au amerogwa. Kiswahili cha kawaida tunasema amerogwa, au alama ambazo mtu akiona basi ajue katika maisha yake kuna mtihani, kuna vitu amefanyiwa ili maisha yake yasiwe sawa, aidha katika ugonjwa au vifungo vya kijini au kichawi, au kuna maradhi ya kichawi ambayo yamo ndani ya mwili au kwenye familia yake, ajue kwamba tayari hayuko sawa. Kwa hiyo mtu kama huyu akiziona dalili hizi anastahiki jambo la kwanza amwambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika dua mbalimbali, katika ibada zake, lakini anaweza vile vile akafanyiwa dua maalum, kwa sababu tayari atakuwa ni muathirika wa kichawi au muathirika wa masala ya kichawi. Kwa hiyo lazima huyu apate tiba maalum, ikiwa hata kama yuko mbali, yupo katika nchi mbalimbali, linaweza kuchukuliwa jina lake akaweza kufanyiwa dua na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamjalia mja huyu akaweza kuondokana na mitihani ambayo anayo. Lakini je, tizama au sikiliza, dalili gani? Pengine uko mbali, lakini dalili hizi unazo au dalili hizi hujazijua, lakini sasa leo nakutajia moja baada ya moja alamati almashhur. Dalili hizi ukiwa nazo, basi haraka uwe mtu wa kwanza kunitafuta katika namba yangu ya WhatsApp ambayo unaiona hapo. Niambie shekhe, hizo dalili zote ninazo na nilishahangaika sehemu mbalimbali, lakini bado sijapata manufaa. Kwa hiyo naomba shekhe, utanisaidia vipi katika yale ambayo umeeleza? Tunakwenda moja kwa moja leo bila kupoteza muda katika alamatil almashhur. Tunaanza, anasema ad-Doktor Muhammadi Ash-Sharaim anasema katika kitabu chake cha Ar-Ruqyatu Ash-Shar'iyya, ruqya ya sheria, anataja dalili za mtu aliyerogwa. Manake kurogwa ni nini? Kwanza lazima mtu ajue kurogwa ni kufanyiwa uchawi au kufanyiwa vitu vya kishirikina katika njia ambazo wewe huwezi kuzijua, aidha katika njia labda za kujificha, mtu unamuona anacheka na wewe, lakini kuna vitu nakufanyia, au labda katika familia kuna mtu mbaya au kuna adui tu anakufanyia ubaya, na vyote ni masala haya ya kichawi. Akhi, ndugu yangu, wa ahtabi kad yakuna musibina bilaini au bilhasadi au bisihri wa nahnu la na'lam. Watu wengi katika dunia wanapatwa na maradhi ya kijicho au husda au maradhi ya kichawi, wa nahnu la na'lam, lakini huwa hatujui sisi kama tumepata maradhi haya. Anasema shehe kwamba mtu anaweza kupata uchawi, akapata kijicho, akapata sihri, Akatupiwa maji, lakini hawezi kujua. Wa hadha qad yantabaka ala man ma'akum fil baiti, na hili wakati mwingine linakuja hata katika nyumba yenu, yani nyumba yenu ambayo mnaishi hapo, mko China, mko Uturuki, mko Qatar, mko Omani, mko United Arabic Emirati, lakini kawa ile nyumba yenu watu wanaumwa ovyo, watu wanapandisha majini, watu wamerogwa, watu hawafanikiwi, watu hawaolewi, baba na mama wanagombana, watoto hawaelewani. Fil baiti kadhalika fa idha kuntum tash'uruna bi ba'dhi al-a'radi, ikawa nyie kuna baadhi ya vitu vinawafika, yani familia hiyo tu ugonjwa, familia hiyo kila siku anakufa mtu. Kufa tunajua kwamba ni haki, lakini vile vifo vinakuwa vya ajabu ajabu. Maana yake mara kapondwa na gari ndugu yake, mwaka huo huo tarehe ile ile kaungua na moto ndugu yake, mwaka huo huo mara kafa shangazi yake. Yani kuna vitu taazizu tasharuna fi baadhi al-a'rad talia, yani kuna vitu katika familia vinakuja ambao vitu vile hutarajii katika maisha yako. Takuna musaibaini, vinakuwa vinawasibu nyie au vinakusibu wewe kila mwaka, wewe majanga kazini, kila mwaka wewe majanga katika ndoa. Leo umeolewa, baada ya miezi mitatu umeachwa. Leo unaishi na mwenzako vizuri, mnapanga mipango ya ndoa, lakini baada ya miezi miwili tu anakuambia mimi tayari sina habari na wewe. Leo wewe umeposwa, lakini ndoa mara ndoa imeharibika. Kwa hiyo kuna dalili ambazo unakuwa wewe hujitambui, wewe unaona maisha tu. Hata wale ambao wanaishi Europe huko, wanaishi katika nchi za Ulaya, wanaona wana mambo ya kizungu, wanasema sisi huko hakuna shida, labda mitihani tu. Inaweza kuwa una matatizo, inaweza kuwa una mtihani, lakini kwa nahnu la ta'lam, huelewi. Kwa kuna alama ambazo utaelewa. Wanasema wa ilmi dhalika inda rabbi, na haya mambo ni elimu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yote yanayokusibu yanatokana na Allah. Na wao ikiwa wachawi, ikiwa wabaya, wanajaribu kutafuta njia tu ili mradi wewe usiweze kuona manufaa katika dunia. Kwa hiyo anasema asbab, kuna sababu za hizi alama, na hizi alama nitazitaja moja baada ya moja. Tunaanza na alama ya kwanza. Anasema tanmilu fil atraqu alyadi wal urjili. Alama ya kwanza ya kujua mtu kwamba amerogwa au amefanyiwa sihri katika mwili wake ni kucheza cheza kwa mikono yake. Kuna baadhi ya wakati, yani mikono na miguu baadhi ya wakati huwa inacheza bila ya kutarajia. Kwa mfano, umekaa hivi kwenye kiti cha ofisi, unahisi mikono yako inacheza cheza, ni mtu ambaye kama aliyepata stroke baadhi ya wakati, lakini haichezi moja kwa moja kwamba ikakaa saa nzima, inakuja tu kwa wakati, ile mikono inacheza cheza au na miguu inakuwa inatikisika bila unataka kuuzuia ule mguu, lakini huwezi kuuzuia kwa sababu ile sihri au ule ubaya unakuwa tayari unakuja katika maeneo ya ule mwili wako. Kwa hiyo alama ya kwanza ni kucheza cheza mikono pamoja na miguu pasina kuzuia, yani wewe unashindwa kuizuia ile mikono, yani ni mtu wa mikono yako na miguu kuwa inacheza cheza baadhi ya muda, na unakwenda hospitali unaambiwa miguu haina shida, lakini mbona ikifika muda, mbona miguu yangu na mikono kama inacheza cheza hivi, au naweza nikakaa nikahisi miguu na mikono inacheza cheza. Unapimwa damu, unaambiwa damu yako iko safi kabisa, uko normal kabisa, malaria huna, si UTI huna, lakini mikono na miguu baadhi ya wakati huwa inacheza cheza, na hasa labda ukisikia Qur'ani au ukisikia dua, basi mikono yako na miguu inakuwa inacheza cheza. Hiyo ni alama ya kwanza. Alama ya pili, nuzulu dumui faja'atu min ghairi ta'awabi au huzni, kufikiria au kuwa na mawazo ambayo yanasababisha uwe ni mtu wa huzuni tu wewe, au kupenda kuwa na kukaa peke yako. Yani mtu ambaye amerogwa mara nyingi sana huwa ni mtu wa huzuni, yani anafikiria huzuni, yeye anafikiria kifo, anafikiria labda hatoamka kesho, anafikiria kesho hatofanikiwa. Yani ni mtu ambaye au huznu, yani huzuni kwake inakuwa kila siku inamjia katika maisha yake. Yani maisha yake ni maisha ya vitisho, yani kuna vitu vinamjia kama vinamtisha. Kwa hiyo vile vitisho vinavyomtisha inamfanya yule mtu aliyekuwa amerogwa awe ana huzuni. Ndio maana utamkuta anakaa peke yake, baadhi ya maeneo anapenda kukaa peke yake, yani anakaa maeneo ya peke yake. Subhanallah. Kwa hiyo hii alama ya pili kwamba dumui fajaatu min ghairi taawabi au huzni. Jambo la pili, mtu huyu anakuwa ni mwenye huzuni huzuni tu, anakuwa ni muoga, Usiku ukiingia anawaza atalala vipi. Sawa, ni mtu wa huzuni, ni mtu kifupi tunamwita mtu mwenye wasiwasi. Yani mtu mwenye wasiwasi ni mtu ambaye tayari kuna mitihani aidha ya kurogwa au uchawi au majini. Kwa hiyo anakuwa ana wasiwasi katika njia za aina mbalimbali. Alama ya tatu tunakwenda adama naumi sarii, ni kudumu na usingizi uliokuwa si wa kawaida. Usingizi ule falqu wal arqu, usingizi ule anakuwa ni wa kuweza wanasema ule usingizi wa kukoroma sana na kutafuna meno. Al-arqu ni kutafuna meno, yani mtu huyu analala usingizi, usingizi wake ni mzito sana. Akilala hivi usingizi wake ni mzito, lakini uzito wake ule usingizi anakuwa usiku anahangaika, anatafuna meno, sawa eh? Na mtu wa kubadilisha mikao, kwamba analala, unaweza kumuona usingizini kalala, mara kageuka upande huu, mara kageuka upande huu. Akilala mara unamuona kama anatoka jasho, anahisi kule usingizi wake kama kuna vitu anakuwa anaota sasa pale, ndoto zile mbaya mbaya, anatafuna meno. Wakati mwingine usingizini anaweza hata kupiga makelele, sawa eh? Adama naumi sari'i, yani usingizi wake unakuwa hana usingizi kama uliokuwa nao wewe. Yani kama wewe una matatizo haya ya kurogwa, basi usingizi wako au unapotaka kulala, basi kuna matatizo ambayo unakumbana nayo na ni matatizo makubwa mpaka ukapata usingizi, basi muda umepotea. Wao wanakuwa wanachelewa sana kulala, anaweza akalala saa 6, saa 7 mpaka saa 8. Akitaka kulala kwanza lazima usingizi autafute mpaka akija kupata usingizi, basi mtihani mkubwa. Na huo usingizi akishakulala, basi zinamjia ndoto za aina mbalimbali, ndoto mbaya, ndoto za kufukuzwa, ndoto za kuliwa na nyoka, ndoto za kuwa yupo katika majumba mabaya, ndoto za aina mbalimbali. Wal arqu, lakini vile vile huwa anatafuna meno. Na hasa mtoto, ukimwona mtoto wako anatafuna sana meno katika usingizi wake, basi ujue mtoto huyu ana alama kwamba amefanyiwa ubaya. La tatu ni adama naumi as-sari'i, ni mtu kuwa hapati usingizi, na hata akipata usingizi basi wallahi alazim atachelewa kupata usingizi, na usingizi wake unakuwa wa shida kutokana na zile ndoto ambazo anazoziota. Jambo la nne, binisbati almar'a, hili kwa ajili ya mwanamke, sawa. Binisbati almar'a, kwa ajili ya mwanamke, adama intidhama dawrata ash-shahribata ladaiha, ni kuona ndani ya usingizi mwanamke ashawata daribata alaiha, mwanamme ambaye anakuja mwanamme yule anafanya naye tendo la ndoa. Hasa binisbati almar'a, kwa mwanamke ataona ndani ya usingizi mtu huyu anafanya tendo la ndoa na mwanamme. Mwanamme yule anaweza kumjia katika sura ya mumewe, anaweza kumjia katika sura ya mchumba wake, anaweza kumjia kwa sura ya mtu ambaye anamheshimu, anamfahamu vizuri. Kwa hiyo anakuja ndani ya ndoto anafanya naye tendo la ndoa. Yule anakuwa ni jini mchafu, ambaye jini mchafu yule anakuwa wale wale wachawi washirikina wamemsalitisha naye yeye ili aingie katika mwili wake amfanyie mabaya. Anakuwa ni yule yule jini aliyetumwa kwa ajili ya uchawi wa kumharibia yule binti. Kwa hiyo anatumwa lile jini chafu linakwenda kumuingilia katika sehemu zake za siri yule mdudu, ili mradi kwamba amekuja kumharibia maisha. Na amekuja pale kwa niaba gani? Adama limraati idam intidham, amekuja kumharibia binti yule asiolewe, binti yule asizae, binti yule awe hana mahusiano mazuri na wanaume, kwa sababu yule mdudu yupo na lile dudu ni chafu na limekuja kumharibia maisha. Kwa hiyo binti yule atakuwa mambo yake ya ndoa yanaharibika, mahusiano yake yanaharibika, mwanamme hataki hata kumsalimia njiani. Ile njiani akutane na mwanamme, bwana wewe simama, nimekuwa na binti mzuri, unakaa wapi? Labda wazazi wako wako wapi? Naomba unipeleke kwa wazazi. Hakuna zile. Na tangu ameachwa basi miaka 5 miaka 6 hajapata kuolewa, kwa sababu lile dudu chafu limekuja pale katika mwili wake kuja kufanya yale mtihani binisbati almraa, kwa sababu ya yule mwanamke amekuja kusalitishwa naye na wale watu wabaya waliomroga, ili mradi aharibikiwe na maisha. Kwa hiyo hii ni dalili katika dalili mbaya sana, kwa sababu mwanamke akipatwa jambo hili anapata mtihani mkubwa sana. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo kwa mwanamke. Lakini jambo lingine la sita, athnai dhahiri nudhuru alba'd alqat'a bayda'u allati ma kanat mawjudatin ma'aha fi sabaqa. Ni huyu mwanamke anazungumza, huyu mwanamke huyu huyu ambaye ana dalili za kurogwa Basi mara nyingi sana adhuhuri nudhulu baadhi alqata albayda, baadhi ya vitu katika mwili wake vitakuwa vinachukuliwa wakati amelala usiku. Kwa mfano nywele zake anaweza kuona zimekatwa, nywele zake hazikui katika kukua kwake, nywele zake zinakuwa mbaya, zinatoa harufu, halafu nywele zake zinakatika katika, sawa. Kichwa chake kinakuwa kinamuuma, yani kichwa na ugonjwa wa kichwa, yani mwanamke huyu anakuwa ana ugonjwa wa kichwa, na hata akiingia katika hedhi, hedhi yake anaumwa sana na tumbo linamuuma sana, na likimuuma sana damu inatoka chafu, na wakati mwingine inatoka kidogo, haitoki moja kwa moja, na wakati mwingine hasa haitoki, na kama miezi miwili, miezi mitatu, miezi minne, miezi sita, ile damu inafanya nini? Inaganda, haitoki, inakuja kutoka kidogo. Subhanallah. Na lengo nini? Lengo yule binti asiweze kuzaa. Wale waliomrogwa wamefanya kwamba huyu asizae. Ina maana moja katika dalili ambayo ukiona mwanamke basi ujue wewe ni moja katika dalili ya kwamba wewe ni alamatul mas'uri, umepata matatizo. Lakini alama nyingine, badharatun au hararatun fil itraqi ma kana mawjudatu sabiqa, kuhisi vitu vinatembea katika mwili, wa hararatun, vitu vile vinakuwa kama baridi au vimoto, vinakuwa vitu vile vibaridi au vimoto vinatembea katika mwili, biduni sabiqa, bila ya sababu yoyote. Yani umekaa tu hivi dukani, umekaa kwa mumeo nyumbani, umekaa labda katika maeneo yote, unahisi kuna vitu vinatembea ndani ya mwili wako, bil atraqi ma kana mawjudi sabaq, vinatembea vile vitu tena vinakwenda kwa spidi katika mwili wako, vinatembea kwenye koo, vinatembea kwenye mgongo, vinatembea kwenye miguu, vinatembea kwenye kichwa, vinatembea mfano wa sisimizi. Mnawajua wale annamlu, mfano wa sisimizi vinatembea, unavihisi sasa kwamba sasa hivi vinatembea, yani ukikaa hivyo vinatembea. Ile inakuwa ni sihri, raihatu sihriya, ni uchawi ambao umeingizwa ndani ya mwili wako. Kwa hiyo unasababisha ule uchawi, yule mchawi anakuwa anavitembeza, anaviamrisha vitembee ndani ya mwili wako. Ni alama kubwa hii, vinatembea ndani ya mwili wako, na ndio maana wewe unavihisi vinatembea. Kwa hiyo nuzulu baadhi alqata albaydaa ma kana alitraf ma kana mawjudun bighairi sabab, kwamba vile vitu vinakuja vinaingia katika mwili wako, amevitengeneza mchawi, ameviunda mchawi. Tena usishangae ukasema mbona mimi niko Arabuni vinatembea, mimi niko Ulaya vinatembea, mimi niko nchi za Asia vinatembea, mimi niko nchi za North Carolina, niko South America vinatembea. Ndiyo, hata vikitengenezwa Afrika, hata vikitengenezwa Arabuni, ikiwa wewe ndo mkusudia, bila adhatan wahida, vinaweza kutembea na vikakufata na vikakuingia na vikawa vinatembea ndani ya mwili wako. Kwa hiyo kutembelewa na vitu hivi ni dalili katika dalili ambazo unazitaja alamatul masuri, kwamba wewe umerogwa au unafanyiwa ubaya. Kwa hiyo hilo ndo dalili ya sita. Dalili nyingine anasema tafratun min zawaji au alaqasi, ndoa yenu mliooana itakuwa ina alaqasi, ina migongano. Dalili ya kurogwa. Dalili nyingine, ndoa yenu mlioana itakuwa ina migogoro. Kila siku mtakuwa mnapigana, kila siku mnagombana, mume hamtamani mke na mke hamtamani mume. Na Mwenyezi Mungu alisema hili jambo kwamba yufarriquna baina almar'i wa zawji, wanawafarikisha wachawi baina ya mke na mume. Kwa hiyo ndoa yenu mmeoana vizuri, mwanzo mlikuwa mkipendana sana, kabla ya kuoana mmependana, lakini mmeoana kwa vile kuna mtu alishawafanyia ubaya na uchawi, basi mkaanza kugombana. Azawaji lahu alaqasi biduni almahabba, yani ndoa sasa inaondokana na mapenzi, mnagombana na mwisho mnaachana. Na kule kuachana kwenu mnajiuliza, kwa nini mimi nikamuacha mke wangu? Na mwanamke anajiuliza, kwa nini mimi nikaidai talaka? Lakini lile tendo linakuwa tayari lishapita, yule ibilisi au yule mchawi ashalipitisha, mshaachana. Na wakati mwingine mkeo unamtamani sana, anapokuwa mbali unamtamani, lakini ukifika tu ndani basi unaona humtamani tena. Na mwanamke vile vile mumewe anamtamani anapokuwa hayupo, lakini akirudi tu basi anakuwa hana hamu na yeye, hana hamu ya tendo la ndoa. Akifanya tendo la ndoa anaumia, sawa, hana hamu, hapati ile ladha ya tendo la ndoa, anafanya tu ili mradi kumridhisha yule mume asione kwamba labda haitaki ndoa, lakini hana hamu ya tendo la ndoa kwa sababu tayari walishamfunga kutumia njia za kichawi za aina mbalimbali. Lakini alama nyingine Tunakwenda kutaja alama leo moja kwa moja. Al-infa'u al-batni hatta walau kana al-batni hawiyan marratan wa ghaliban baina al-aqli yaqulu al-ahadu minna, ni tumbo kuwa na mingurumo tumboni kwako. Albatni hata walau kana batni hawiyan biamri, ni mingurumo ya tumbo ambayo mingurumo ile ya tumbo inatoka katika tumbo lako, mingurumo ile baada al-akli, baada ya kula chakula. Yani tuseme labda umekula wali kidogo, sio mwingi, matasar, umekula matunda kidogo, sio mingi, labda usiku ulikula chakula lakini sio kingi, lakini hapo kuna mingurumo ya ajabu itatoka ndani ya tumbo. Utaliona tumbo lako kama linafura, tumbo lako kama limekuwa limejaa, lakini ukiangalia umekula chakula kidogo tu, lakini tumbo limekuwa limejaa kabisa, ni mingurumo turururu turururu katika tumbo lako. Anasema shekhe, intifau albatni, hilo tumbo linakuwa linatofautiana na ile sihiri, hata walau kana albatnu hawiyan maratan wa ghaliba ba'da mal aqli, hata kama chakula chako ni kidogo ulichokula, lakini lile tumbo kama limeamshwa. Na hili ndio tatizo kubwa sana sasa hivi watu, wallahi, mtu anaweza akakaa tu nyumbani hivi akaona mingurumo ya ajabu ndani ya tumbo, tumbo linatetemeka. Wakati mwingine tumbo nalihisi kama kuna chungu kinatembea. Unaweza kulihisi tumbo lako labda kama limejaa gesi nyingi, ukatumia dawa za gesi za aina mbalimbali, lakini ukaenda hospitali ukapiga ultrasound ukaambiwa tumbo lako mbona halina tatizo. Lakini je, hii mingurumo inatoka wapi? Anasema mufassirina, ile mingurumo inakuwa ni wale majini au vile vyakula, sawa, ambavyo ulivyokuwa unalishwa usingizini vya kichawi, vile mat'amu sihriya, vyakula vya kichawi ambavyo ulivyokuwa unakula. Kwa hiyo vile vyakula vinakuwa vinaingia ndani ya tumbo lako, vinasababisha maradhi au vinasababisha sumu, vinasababisha mvutano mbaya na gesi kali katika mwili kwa sababu ya ile sihri. Na hawa wanaopata matumbo ya design hii ni wale watu ambao wamerogwa. Haimaanishi mwanamke, haimaanishi mwanamme. Na mwanamke vile vile akiwa tumbo lake lipo namna hii, ndo anapata matatizo ya uzazi. Subhanallah, matatizo ya nini? Ya uzazi. Kwa hiyo ukiona tumbo lako lina nguruma mingurumo ya aina mbalimbali, basi ni moja katika dalili za uchawi. Namalizia dalili nyingine ya mwisho. Dalili ziko nyingi, karibu dalili 89. Namalizia dalili moja ya mwisho hii ambayo tayari watu wengi wameathirika nayo. Atati min hayati ru'ya falaha dalilatun bishakhsi alhala hal antum musabuna am la musabbiha. Dalili nyingine ya mwisho ni arru'yatul fili wal jamali, ni kuona katika ndani ya usingizi, kumuona tembo, ukamuona ngamia, waljamal wa baadhi alhayawanati, na baadhi ya wanyama, laha rumuzu minha alhawami, wale wanyama wakali wakali katika usingizi wako. Yani mtu aliyerogwa usingizini anaona alfil, sawa, anaona tembo, anaona nyoka, anaona wanyama wakali, rumuzi minha alhawami, wale wanyama ambao kikawaida wana nguvu, wanyama wa kutisha ndani ya usingizi wako ambao umeufuata. Kwa hiyo insha Allah, wewe ambaye una dalili hizi kama nane leo umezitaja, biidhnillahi jalla waala, ukiona dalili hizi ujue wewe ni muathirika wa uchawi. Lazima ututafute tuweze kukutoa huo uchawi, hata kama uko katika nchi ya mbalimbali, biidhnillahi jalla waala. Sheikh Salum Damba, napatikana Vikindu Tanzania. Napatikana Vikindu Tanzania. Unaweza kuja ofisini kwetu hapa Vikindu tukakuombea dua. Panda gari kama unatokea Kawe, unatokea Mbagala, unatokea Buza mpaka Mbagala. Mbagala chukua gari la Kisemvule, shuka Vikindu Magogo Matatu, ukifika njoo. Dalili nyingine nitakutajia katika al-alaka inayokuja. Lakini vile vile kwa wale ambao wanatufuatilia katika nchi mbalimbali za kidunia, katika ulimwengu, basi insha Allah unaweza kutumia namba yangu ya WhatsApp kwa namba Sheikh, nimeona mimi dalili hizo nazo, na kama kuna nyingine nakueleza mimi mwenyewe, uangalie kwenye kitabu chako Sheikh, dalili hizo zipo, na kama zipo nahitaji unifanyie dua mimi na familia yangu biidhnillahi jalla waala, tutakuombea dua inshallah, wala usiwe na wasiwasi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Napatikana kwa namba 0714 65 71 73. Narudia tena namba hiyo, chukua kalamu andika 0714 65 71 73. Hiyo ni namba ya Tigo, lakini hapo inapita katika skrini yetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.